Na tukirudi humu nchini ni kwamba huku ukame ukizidi kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali kwenye kaunti ya Kajiado, imebainika kwamba wanafunzi wengi wanapitia kipindi kigumu shuleni kutokana na ukosefu wa chakula. Shirika la uhifadhi wa wanyamapori la Big Life limetoa msaada wa chakula kwa wanafunzi wa shule mbalimbali kwenye hifadhi pana ya Amboseli, ambapo wanafunzi 30,000 watanufaika na msaada huo. Aidha, wito umetolewa kwa serikali na mashirika mbalimbali kuendelea kutoa msaada wa chakula kwa wale wanaoathirika na njaa.
Kids on average in this area walk very long distances, mostly over 10 kilometers. So when they come to school and they don't get any lunch, they can go back home. In view of the fact that the drought is still continuing, which also goes a long way to negatively affect the quality of education in schools.
Shule zote za hapa Group Ranch ya Eselengei kwa hii muhula watapata chakula mpaka muhula uishe, zaidi ya watoto 4,000 kwa sababu ya Big Life. Jameni, tunasema asante sana.
Na mbali na hayo